Sababu nyingine ambayo kwamba inatakiwa ifanyike kabla mwenye kuomba dua hajaomba, wala mwenye kuomba dua atakiwa afanye kitu hicho, kwanza kupatikane ihdarul qalbi, ihdarul qalbi, patikane ihdarul qalbi. Unapoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapoinua mikono yako, ya Rabbi nipe kadha, nipe kadha, nipe kadha, unahisi nini katika moyo wako? Unapoinua mikono kumwambia Rabbi tupe, ya Rabbi tuondoshee, ya Rabbi tuneemeshe, katika moyo wako wahisi kitu gani? Kama huhisi kitu, basi moyo wako uomba Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wewe akili yako afikiria tomato zako zimeoza, akili yako afikiria duka lako, wateja wako, yani ile hudhuri ya pale haipatikani, ile hudhuri ya pale hakuna. Inaonyesha kwamba moyo wako umeghafilika, tena kughafilika sana. Mwenyezi Mungu ana namna unapohudhurisha moyo wako katika dua zako, ndivyo anavyokuwa karibu zaidi kukusikiliza maombi yako. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yaqbalu du'a, Mwenyezi Mungu hakubali dua ambayo kwamba moyo wake umeghafilika. Moyo ambao kwamba umeghafilika, Mwenyezi Mungu hakubali dua yake. Kwa hiyo tutieni bidii tunapomuomba Mwenyezi Mungu, tuwe tunahisi kitu, tuwe tuna wajid, tuna hofu. Ile wajid ikipatikana, unamuona mtu anatokwa na machozi mwenyewe. Wa athbata alwajdu la khatai abrat wadanan mithla albahari ala hadaika wal anami. Ikipatikana wajid, namuona machozi anatoka, kwa sababu na wajid ikikosekaniwa, mtu hana hofu, haogopi kuua, haogopi kufanya lolote atakalolifanya, kwa sababu imekosekaniwa alwajid. Kwa hiyo tutieni bidii tunapoomba dua zetu tuwe tunahudhurisha mioyo yetu, tuwe tunahudhurisha moyo, unakuwa kohadhir, moyo unakuwa uko amama Allah, unamfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiombe dua wewe washughulika na mambo yako mengine, wewe uko kule uko huku, ukiomba mambo, ukifikiria mambo mengine. Baada ya kufikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio unaanza kufikiria yako, unaanza kukuza, kununua, itakuwa tuko mbali na dua zetu. Ili dua zetu zijibiwe, tufanyeni mambo haya ili tuweze kukubaliwa